Guys walikuwa wananipigia jo.
Eh.
Kuna time wamenipigia nikiwa nakatiana jo.
Mm.
Dem hakuingia box. You guys, nilirudi kejani nikawacall. Nikamwambia jueni masaa ya kupigia watu. Sio kila saa unapiga ukitaka deni. Juu unajua kuna vile wanapiga
Eh, unasemanga
Eh.
mpaka dem mwenye unakatia anasema pick up
anajua tu your response.
Mm.
juu anafikiria ni
Yeah.
Mm.
dem mwingi.
Mm.
Mm.
So you guy una pick up, niliwaambia pesa yenyu.
Uliingia tu kujitetea.
You guy, mood ili change. Juu dem alianza kuniangalia zile design. Tunaanza hii mapenzi na madeni, you guy.
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, patulihata tu, wache tu.
Ni The Weekend Update nikiwa Mwafrika.
Rapture Scientist.
Ian Thiong'o, the legend himself.
Na kama kawaida jo, wacha tuanze na the mental health ya hii raya isiyo ya kawaida. You guy, mwaka imeanzaje?
You guy, mwaka imeanza fiti.
Mm.
Mwaka imeanza fiti kabisa because raya zangu zilikuwa zinapona hii mwaka. Kwa hivyo the first days za 2025 ni raya zangu zilikuwa zinapona, you guy.
Mm.
Mm-hmm.
Ulizipeleka ile area ya Moses Kuria?
Ile area ya Moses Kuria, you guy, mapangale.
Mm.
Azipeleka hiyo, nili have argument na daktari.
Mm.
Nikamuuliza, hizi ngozi mkikata mnapelekanga wapi?
Yeah.
Mm.
Nataka mniambie sababu nimeona vijana wanne wanatairi hapa. Isikuwe ati mnauzianga watu wa mtura.
You guys si watu wa mtura jo. Inatumikanaga jo kutengeneza face cream.
Oh, face
Mm.
Yeah, hujasikiaga hizo?
cream.
Mm.
Yeah, jo.
Yeah, yeah.
Yeah, lakini inakuwaga hiyo inakuwaga ni baby foreskins.
Baby. Oh, okay.
Yeah, I don't know what unajua raya zako si baby anyway.
Zangu si babies, you guy.
Ni watoto wako, but they're not babies.
Yes.
So mwaka imeanza hivyo.
Mm.
So raya zimepona last week.
Mm.
Last week ndio zimerudi fiti kabisa.
Mm.
So ziko poa, you guys. Sahii tunacheki cheki tu nini. Nimeona zinaanza kuchangamkia music videos, you guy.
Oh, okay.
Okay.
Music videos za madem.
Mm-hmm.
Mm.
Juzi nilikuwa nacheki Nandy, you guy, niko na raya zangu zimezubai na
Mm.
Mm.
I know that look.
Mm.
Nilikuwa zinaangalia nayo Nandy.
Mm.
She's more than a musician.
You guy. More than a musician.
Yeah.
So nika
We na watu wako wote mnaangalia Nandy the same way.
Yeah.
Kama kitoweo.
Si ndio? Si ndio, you guy?
Mm.
Kwanza ile raya bigi jo.
Mm.
Mm.
Ikifika kwa Harmonize naona naangalia simu, ikirudi Nandy, you guy, na
Haitaki confuse system.
Haitaki confuse you guy. So nikaingia kwa choo kwanza kiraya,
Mm.
Mm.
nijue kama ni mimi, nikatoa.
Mm.
Nikakaka politics hapo kiraya.
Mm.
Nikamwambia, nasikiza TV nikiwa huko kwa choo.
Mm.
You guy, after kitu kama dakika 3.
Mm.
Mm.
Nasikia acha lizame imerudishwa.
Yeah.
Unapenda vya giza giza kama hujanizoea. Ai! You guys, jo.
Yeah.
Ai!
Mko wengi.
Tuko wengi jo. Sasa lakini at least wanakuanga na kalapi kao, so wacha wahate na kalapi.
Yeah. Mm.
Mm.
So unapenda vya giza giza ama zi, you guy?
You guy, napenda vya giza giza lakini maisha yananipeleka mbio, you guy.
Mm.
Vya giza giza siku hizi zimekuwa bei kali. You guy, bei kali sana.
Mm. Zi, I think hapo nasemanga tu ni hivyo, like mse iko shy ama I think demi iko shy, so inabidi waifanyie kwa giza jo.
Mm.
Oh, anamaanishanga hivyo?
Unajua lile tendo la wanyama lile.
Mm.
Oh, you guy, hiyo ngoma jo.
Yeah.
Hiyo ngoma inanimaliza. Kama hujanizoea. Ai. You guy, Nandy ukondesha. Baby unapenda vya giza giza, acha lizame.
Alafu waga ameseti kale ka I think mnakaitaga ka night dress nini? Hiyo ni jina ya Kenya.
Mm.
Hiyo ni ya Kenya.
Night dress ni lingerie.
Unajua ile night dress waga amepigilia yako ni ka lingerie fulani jo.
Lingerie, yani kale waga kana slide kwa haga, kufanya va.
Si ndio?
Kasilk, eh?
Waga anatingisha haga kwa bed na kame slide.
Ai.
Mm.
Mm.
Kana kuja kwa thaya akarudisha tena chini kiraya.
Mm.
Anakuanga ako rada.
Unaona vya Billnass.
You guy, unajua nikiaddress Nandy nakuanga careful sababu ni bibi ya mtu.
Yeah.
Mm.
Na naona ni bibi ya mtu, you guy.
Mm.
Mm.
Hiyo raya walikuwa nayo juzi Japan. Wanawafuatilia.
Mm. Oh, alikuwa na hiyo raya ya Japan.
Ah, kwa Japan.
You guy, alikuwa
Eh,
Oh, okay.
anawararukia huko mbaya.
wewe ni follower ukweli.
Mimi ni follower.
Mm.
Mimi ni follower, alikuwa amemkunja huko mbaya.
Okay, swana.
Mm.
Mm.
Raya za TZ ziko Nandy, wewe rudi.
Mm.
Rudi nyumbani wewe.
So
Azicomment hata kuhusu hiyo raya. Raya wa gharama dharau.
ungeuliza mnaenda shuleni, kama mnaenda shuleni kuna Kumamoto University. Huku Japan. Yeah.
Ai, mimi naona raya zinakoseanga huo chali heshima sana.
Yeah.
Because anapiga picha akiwa na Nandy.
Mm.
Mm.
Raya zina focus tu kwa Nandy. Ina assume tu hayuko hapo.
Yeah, I think I think ukikuwa
Hata
Eh?
hiyo raya si ni kama nani, ni kama ile raya ya Rihanna.
Mm.
Lazima ujue tu dem yako akiwa that.
Mm. Eh.
Ile yani hata ikikuwa I'm like who's lucky to have the other one? Unajuaga tu ni wewe, unajua.
Cause vile
Ay, yeah, eh?
'Cause
umestaja Bill Nass niko like who's that? Nikakumbuka oh, by the way hii raya juu ni fan wa nani? Wa Nandy ashamtaja tena.
Na ni fanana.
Hata
Eh.
Yeah.
sijai dhubutu hata kuangalia ati Bill Nass anakaaje.
Yeah, Bill Nass waga ni nini?
Ah, waga ni rahisi ya kawaida.
Raya sio ya kawaida.
Eh, rahisi ya kawaida, napiga picha na huo mtoi wao sana. Napenda kupiga picha na huo mtoi.
Sasa si attention lazima, unajua sasa lazima uipate hapo sasa.
Mm.
Cause unakaa tu group na bibi yako.
Mm. Eh.
Yeah. Alafu unajua vile imekumbuka kitu moja ile time kwa tunabonga juu ya where the foreskins go.
Ai, Nandi, eh? Mm. Mm.
Alafu nikasema zinatumika nanga kutengeneza face cream. You guy try kuimagine ungesikia adult one ndio zinatumika kutengeneza.
Mm.
Ngekuwa which part?
Ai, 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 ai.
What are we talking about?
Ai. Okay, rada niliuliza by the way you guy.
Unajua part itakuwa nini jo?
Mm. Mm.
Smegma.
It was smegma.
Ya kila kinini?
Ai.
Hizo ma white stuff.
Eh.
Zinaitagwa smegma you guy.
Mm.
Yeah, ujuagi.
Mm.
Yeah, you guy ukienda nini?
You guys siko deep in that research. You
Yeah, you guy.
Mm.
So unajua kukiwa na a smegma shortage in the world. So let's go to Kisumu. You guy utaipata kwa
Huko kuna
Ai.
wingi jo.
untapped potential, you guy.
Yeah, utaipata jo.
Eh, ai, you guy, hizo mari. Nilikwambia kulikuwa na raya moja ilikuwa big hapo, I think kitu kaa 20 ama 19.
Yeah.
Eh, hiyo base yenye watu walitai you guy. Ilikuwa inaona ponojo. Nilipiga Malcolm, niambia we, ilikuwa na tablet. Nikamwambia ndugu yangu hizi pono nea mbali. Mm. Juu niliambiwa na doki jo imekaa
Oh.
Alikuwa staff ama?
hapo jo. Zii, imekaa 2.5 weeks jo.
Na sio inamaanisha ishapona.
So doki akasema haiko inapona sababu ya hizo pono.
Oh, inashinda ikistedi, eh?
Eh. Haiko inapona sababu ya hizo pono. Eh. Sasa nikauliza doki juu nilienda hapo nilipata hapo.
Damn.
Ige nilipata tu iko sawa imevaa mpaka short. Haikuwa na nini.
Yeah, sa mlimaliza pia mkaiacha tu hapo.
Eh. Eh, tulisare tu hapo jo. Raya fulani imetupa tu mbao.
'Cause hiyo sinafaa.
Inashinda kwa nopo 247. Jo iko kitu kaa 20 years hivi. Doki aliniambia ni around 2019.
Yeah.
Mm.
Hiyo raha inafaa kuambiwa jo iache za ovyo jo.
Mm? Eh, you guy.
Unajua hiyo place?
Alafu najua ilikuwa na watu hii hapo.
Iache za ovyo.
So nikaambia doki hata tulichange hiyo base. Juu kulikuwa na maroom kibao. Peleka kwa room nyingine.
Ushai notice ukipata any injury close to your groin area, hata kustedi na kuanga akili iko huko.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Eh.
Yeah, but ukiwa 1920 you guy.
So kama unapata iko imeshikanishwa na and you still want it, eh?
Ilikuwa na hizi mavitu hizi.
Yeah. Ukiwa 1920 you guy mtu die.
Ilikuwa na hizi vitu zilikuwa zinaisumbua. Hizi wanga zinafura huku kando huku. Si unazijua?
Oh, juu ya infection.
Eh, juu ya infection.
Yeah, oh,
Eh.
Unajua ukipata nini wound,
sikuwa najua.
Eh, hizi vitu furaga hapa hivi.
kuna vitu
Yeah.
Hapa hivi eh.
hujaipata tunazitanga ngae.
Kama zile tonsils zile.
Eh, like kuna glands you respond to.
Mm. Mm.
Yeah.
So ilikuwa imefura hizo area.
Oh.
Mm.
Kwani ulikagua for how long?
Juu hiyo kidonda iko kira.
Like
Mm.
Uko naikaguaje tena?
ulikagua for how long?
Ah, lazima nikae rada. Eh, lazima nikae rada mbaya.
Eh.
Eh, lazima juu nilienda siku ya kwanza
Oh, juu inaweza introduce pia nini.
nikamuuliza amedunga nini ngapi, akaniambia mimi nimedunga hapa nishamaliza hapa wiki moja. Aliniambia I think kitu kaa 10 days. Mm. So after kwenda kitu kaa 4 days, 3 days naona bado iko hapo. So nikauliza doki juu ilikuwa tu iko tu juu ya tablet jo. Mpaka wanazimiwa wifi jo.
Ndio ira at least itoke.
Eh, ndio raia itulie jo.
Itulie. Ilale.
Yes, so hiyo time inafaa kuwa tu no wifi mpaka ipone.
Eh? Eh.
Yeah.
Eh.
Si kama nini ikiingia tu novo inakaa inasedatiwa.
Mm. Mm.
'Cause hiyo haitaipona.
Lakini unajua ameenda akiwa mbigi kiasi.
Yeah.
Na kupona inakuwa hiyo take time.
Ameenda akiwa mbigi kiasi around kitu kama 19 hapo. Alikuwa around 19 20.
Si ni kumchukulia, unajua saa that's a health risk.
Mm?
Wachukue tu tablet.
Mm?
Yeah, wanafaa tu kuchukua tablet tu ambie ndio hii.
Ama ite tu guardians wake ama mapero like
Eh. Wamwambie ira haya.
for the sake of nalinga yake.
Yeah.
Yeah. Si hata hivyo, we need this bed.
You need, exactly.
We need a space. Yeah, iko like wewe enda wewe.
Ama mdischarge.
Nikienda kuchukua raya zangu nilipata sasa imepewa sasa leso jo, tena haina short. Eh, ikaniambia ilikuwa na infection imeoshwa tena.
Maybe ili rub off kamoja.
Imeoshwa tena na ikapakwa dawa tena fresh. Mm. Mm.
Damn, hiyo ni ingine jo ile damn.
Mm. Mm. Ilikuwa raya si ya kawaida jo.
Yeah, but
Kulikuwa na raya zisizo za kawaida hapo. Alafu doki alikuwa ananiambia kulikuwa na raya ingine sasa mbigi sasa.
Ages za kitu kaa 28 hapo 30.
Yeah.
An adult.
Ilikuwa imekuwa isolation ndio isikuwe karibu na watoi. You guy.
Oh.
Ilikuwa imepewa room yake special, you guy. Alikuwa ananiambia imeletwa na familia jo. Unajua ukiwa msapere.
Kwa nini?
Eh?
Alimsapere?
Msapere.
Shit.
Oh, hii time yote imekuwa tu chini ya maji.
Alitoka kijiko ocha, watu hawakujua ako wapi.
Yeah.
So vile walimmezea, wakachunguza chunguza, wakanotisa kupitia jandoni.
Oh shit.
Doki aliniambia ilikuwa nini mchango wa dharura. Do zilikuwa zinatoka mpaka majuu jo.
Yeah.
'Cause inakuanga ni shameful wakijua.
Wasapere wako majuu, you guy,
Shit.
You guy wakijua.
walikuwa wanazituma kuzituma.
You get MKF, the Moses Kuria Fund.
Ah.
Do zilikuwa zinatoka majuu kiraya.
Eh.
Vile walisikia tu mchango ni ya dharura, wakauliza ni mchango wa nini?
Mm.
Vile waliambiwa, hata raya
Mm.
Hiyo but
zimesota zilikuwa zinatoa do.
sasa utapata Raili benefit ni raya ina na ule msana fundraise.
Eh? Ule msi ana collect do ya.
Mm.
Yeah, I mean za nini hicho.
Mm.
Yeah, alafu ile time.
'Cause inakuanga ni ile nini ya Game of Thrones.
Si unajua vako za wasapere vile wagaza uchoma, eh.
Eh, ile shame. Unakanga kwa wheelbarrow jo. Eh.
Yes, hata nini Gikosh ilikuwaga na hiyo story.
Mm.
Raya kwa zinashikwa inasetiwa kwa wheelbarrow alafu inapelekwa round.
Eh, oh, raya za kubebwa. Eh.
Aziko ikuwaka kwa mkokoteni. Napelekwa round. Nakumbuka hizo siku. Haukuionaga?
Eh, manze.
Yeah, Gikosh.
Si hii raya sa Doki alikuwa anasema ilinywasia hivyo.
Mm.
Eh, walimtumia dem. Dem ndiye alimpeana.
Mm. Mm.
Oh.
Walimtumia dem. Juu walisuspect.
Akasema is a
Juu ni raya ni kama ilitoka ocha na watu hata na hiyo wajui.
Yeah.
Unasema is a full grown man, eh?
Eh. Eh.
Shit.
Dem akampeana.
Mm.
Dem akasema raya ya kawaida is what you are suspecting.
Yeah.
Eh, so raya ilikujiwa tu. Juu hata haikumezea wakichanga.
You get a
Walichanga tu kifamilia.
eh.
So akakujiwa tu. So Doki alikuwa anasema raya ilikuwa imeshtuka mbaya. Juu ni aje kunaenda. Ikaambiwa lazima tuende. Juu iko around kitu kaa 25.
Oh, so ikapatiwa karoom.
Shit.
Eh.
Eh.
Okay.
But unajua nini akisapata ukidedi jo. Hmm? Kidedi alafu nini pale kwa morgue before tukupeleke kwa shimo.
Yeah.
Eh.
Afterlife.
Sema ngoja kidogo.
Si ni kupakwa hiyo ni jivu ya haga.
Jivu ya haga inakuanga kama huku umezaa like kitambo
Kosa kuzaa. Oh. Ah.
Yo demo mata chali.
Charlie.
Chali, eh.
Mm.
Chali kwa jivu ya haga.
Inakuwa jivu ya haga.
Kana guzwe you guy kwa haga.
It doesn't happen, but maybe kitambo used to happen.
Kwani sasa ilikuwa
Juu mi nakumbuka hivyo sababu nilikuwa natishiwa hivyo nikiwa mdogo.
gaja.
Kahakwa mutuitina mohu.
Hiyo jivu ya haga naikumbuka poa.
'Cause mohu is
Tutakupaka jivu kwa matako, endelea hivyo. Ilikuwa inaniingiza baridi jo.
mm.
No.
Nilikuwa napiga picha, yani nitakuwa nimelala
Kwani wana expect in the afterlife you'll use your ass as a nini? Yeah.
Like, so maybe ukienda huko heaven wanajua uko labeled, you guy.
Ni kama to deter Sodom and Gomorrah. Yeah.
You still have potential.
Uko na level.
Oh shit.
Juu kuna, I think kuna jivu na
Hiyo ni
Mm.
kuna osogro. I think osogro ni ile severe cases.
Yeah. Oh, okay.
Osogro ya haga. Ile ya mahindi, you guy.
Yeah. Oh, damn.
So
Usogrosa inafanya nini?
Osogro unawekwa kwa haga.
Inaingizwa kwa kundula ama inaekelewa tu?
I think inaingizwa kwa kundule.
Yeah.
I think hiyo ndio kukosa kutae.
Oh, okay. Zi niko nafikia timu na nini? Mna circumcise mse kabla aende. Unasetiwa nini kwa rasa?
Nilikuwa naambiwa kuna ya osogro na kuna ya jivu.
Ah, easy.
Sasa ya jivu, ya jivu I think ni hiyo ya watoi.
Yeah, hiyo ni defiling a corpse.
Juu kuna raya fulani ilikuwa imependa kuniambia hivyo. Ngoja. Ushakuwa mtu mzima wewe. Tutakupaka jivu. You guy nashindwa hii raya itakaa mochari. Iulize mahali niko iniweke jivu. Ilikuwa inaniingiza baridi.
Eh.
But I think kuna watu wanaweza zifanya tu for fun. Sana sana unajua, tuseme for boys wale wase kutoa kwa morgue ni rika yako.
Yeah.
So unajua they might decide to have fun, you guy. But amebaki mkebe kibigi cha ash kwa ass, you guy.
Yeah. Guy, lakini hiyo yenyu sijaisikiaga. Naweza taka kujua kama ujakani kuna any
Yeah.
Hiyo ya watoi.
bullshit ya kuwekea nini kwa haga.
Mm.
Yeah.
Mm.
Ai.
'Cause najuaga ile ka haujamarika na we ni dem, ndio kuna kuwaga na hiyo story jo.
Mm.
Kuna kuwaga na lile raya lazima ipenetrate once jo.
Oh.
Mm.
What?
Maiti jo.
Yeah.
Na penetrate you once, you guy.
Oh, Jater.
Kama hajapata mtoi.
Ni Jateri, whatever.
Yeah, kama dem hakuwa amemarika.
Mm.
So ilikuwa like kitambo, of course saizi ni practice inakufa.
Mm.
I think inakufa.
Mm.
But ilikuwa ni kaa dem hajaolewa na amededi.
So ndio abaki aniniwe jo, kulikuwa naletwa jo raya fulani jo.
Oh, wanamanga.
So kuna zile raya zilikuwa zinapatiwa chang'aa, ukipatiwa chang'aa ende ufanye na yeye mapenzi.
Eh. Hey.
Alafu sasa kuna zile unapata inajitolea, mimi hii ni kazi naweza fanya.
Sasa, next time anakama akiwa sober.
Yeah. Zi hata hivyo nimezika wengi.
Oh, you guy, acha niulize.
Yeah, jo.
Na ikisha manga maiti inaweza pata manzi mwingine wa kawaida juu naona ni kama mademu anaweza ikataa.
Si ndio jo, ilikuwa hivyo.
Eh.
So ati
Mm.
Mm.
logically inafaa kuwa una penetrate once alafu unatoka, lakini sasa pata kuna raha ingine iko si mweke dogi style niendelee.
Mm. Mm.
Bila dogi macho haiwezi kuja.
Ai, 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 ai.
Moto
Yeah, jo.
Eh, ala, hizi mila za maiti you guy Africa zilikuwa.
eh. But anaweza taka kujua what was the significance, cause si ati wali kitambo, si ati walikuwa inaifanya for fun.
Yeah. Ilikuwa tu hiyo ujinga ati in the afterlife at least
Maybe
Mm.
dem akuwe whatever.
penetrated.
Yeah. So I think maybe ikuwe inafaa kuwa dem ajamarika na nivajo.
Mm.
Mm.
But I think with time ika evolve. Unajua kukosagi tu perverts. Pervert kako ama necrophilia.
Mm.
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 Unajua inaitangwa hivyo? Uko na hiyo, unajua uko na hiyo jina?
Oh, necrophilia.
Yeah, necrophilia.
Yeah. Yeah, necrophilia.
Necrophilia.
Au ananga, yeah.
Raionaga jo nini maiti na steady jo.
Maiti.
Mm.
Hata unaweza pata jo place kama unajua Kenya ni vile tustadigi hizo vitu.
Mm.
But unaweza pata jo city mochari kuna raia imewaka hapo 30 years. Unashindwa kwa it's not for the benefit,
You guy, kuna hiyo raya
Yeah.
it's not for the, kumbe jo ni necrophilia.
mu kuambia. Watu wanaendaga city mochari wanaijua.
Mm.
Na ni light skin dude.
Mm.
Mm. Ni light skin dude you guy. Imewaka hapo kutoka nikiwa boy.
Yeah.
Mm.
Mm.
Raya mob zinasemanga wage na fia kama manzi.
Yeah, utapata hivyo.
Mm. Maybe foreplay yake ni play dead, eh?
Eh. Eh, juu kuna raya fulani zilipeleka body
Yeah.
Eh.
zikasema ati alikuwa anasema, ah, huo madam msimweke huko kwanza. Wale wageni wanakaanga.
Yeah.
Wow, shit.
Yeah.
Eh.
Raia hizo zikosagi kwa society.
Eh, jo. Eh, jo. Hiyo raya waga nini 247 inakuga hapo.
Mm.
Huo yani hujapitia city sana.
Juu wenyewe sijaingia huko.
Mm. Ujenge city.
Ah.
Ana.
Hiyo raya mpaka wa leo iko tu hapo. Kama sijakosea, juu nilikuwa nimeenda I think kitu kama 3 years ago.
Mm.
Nikaget iko tu hapo bado.
Mm.
Mm.
Akiletwa mwili anafanya hivi.
Mm. Eh, sasa huyu alifikaga mahali mpaka anapiga ma night shift sasa.
Yuga anaipenda cold.
Mm. Eh, unajua ma night shift?
Anaipenda mseka huyo anapenda kiwa baridi jo.
Eh.
Eh.
Ile kwa fridge.
Eh.
Eh.
Yeah, akipata ile warm iko sitaki hii. Nataka ice cream.
You guy, stories za hiyo raya
Yeah.
Eh.
zimesambaa kwa slums mingi hapa Nairobi.
Mm.
Eh, zimesambaa sana. Juu raya za slums zinaendaga city mochari sana.
Mm.
Eh, hiyo raya mpaka kusema ati huo madam mlipoteza mtoto mzuri sana, unajua ndio alijua.
Yeah. Na yeah,
Nilikuwa naye siku zake za mwisho. Iko like,
Wacha alali pahali pema peponi.
Mm. Mm.
Yeah.
Nitafanya a smile.
Eh, mm.
But yeah, tumejipataje jo tukibonga juu ya necrophilia?
Mm.
Yeah.
Eh?
Ah, si ni sababu ya hiyo stori za nini za mjivu.
Oh.
Hiyo kosa kutae.
Oh, jivu kwa haga you guy.
Hiyo kosa kutae.
Oh, kuwekewa jivu kwa haga.
Hiyo sapre sijawahi jua meaning yake ni nini.
Ama nini moshakwe.
Eh, si nilikuwa naambia mwafu kuna hiyo sogro ndani ya haga.
Moshakwe. Sogoro naitanga moshakwe you guy.
Ati naingizwa kwa haga ndani.
Mm. Sogro ya mahindi jo.
Ndani.
Mm.
Mm.
Kitambo they used to do that.
Mm.
Yeah, you guy.
Si nini za kiza these days.
Mm.
Ndio ni ya kuziba.
Kulikuwa na zingine, unajua si we didn't used to bury them.
Mm.
Burying imekuja maybe because of maybe hizi ma diseases kama Ebola na nini. Wasapre kuna tupwa tu.
Yeah, kwa forest.
Ukuliwe na kwambia kuna madha alitupwa.
Aya. Mm.
Kabla dedi.
And then sasa walikuwa wanatoa roof ya keja yako. Wanaenda wanakuwekea hapo just siku zako za mwisho maybe. Then wanakama wanaondoa.
Mm.
Cause ni zile roof zilikuwa thatched, so zilikuwa zinafungwa na nini na makamba, backs za nini za mti.
Mm.
Ndio alienda pale wakapata ametulia tu hapo juu.
Mm.
Kwa roof.
Jua nyama wametry kumkujia.
So wanyama wametoka kumkujia, so akaseek refuge hapo juu.
Hey. Eh.
So unajua shida ni kama umekuja kuangalia kama nini asha dead ama ashakuliwa, nyinyi ndio mlikuwa responsible.
Yeah.
So mkitokea naona tu, oh, okay.
Eh.
Na hiyo pia mnaweza toka mbio.
Saizi mm.
Yeah.
Mm. Eh.
Kwa hiyo ni ghost, ni ghost.
Mm.
Kumbe si ghost.
I think sahii hizo mila zimedai kabisa because nakumbuka kuna time tumeendaga shie mazishi ya beste.
Mm. Mm.
And then saa kuna raia ilikuwa inaitwaga Shoke jo.
Mm.
Ira yani wale wasapere jo.
Mm.
So pale kwa shimo, unajua si ni kuitwa walikuwa wanaitwa na wamadha.
Mm.
Hiyo raia iliingia na muratina kwa shimo. Sijui ilikuwa inafanya ritual. Tushaitwa tuende tuitoe jo.
Mm.
Jo ikaulizwa inafanya nini kwa shimo jo.
Oh. Okay.
Ikasema inapiga mila zingine za kisapere. Jo ikaambiwa hizo vitu kama hizo tuliwacha.
It's not the place.
Yeah.
You guy, ilikuwa imeingia ndani ya shimo.
Yeah.
Mm.
Ilipatikana kwa shimo ya maiti jo.
Oh. Mm.
Yeah.
Ikiwa na muratina huko ndani.
Inamuami jo.
Oh.
Nani nilisikia alipewa oh, ukiongea about you niko naangalia.
You guy jo. Tulikuwa tumeshtuka na hiyo raya mbaya. Unajua alikuwa solo.
Mm.
Kulikuwa na hii inquest ya nini? Kuna hii page nishai kushare YouTube, eh?
Mm. Mm.
Najiita Silent Shadows.
Mm.
So alikuwa anabonga about the last hours za Jacob Juma.
Mm.
Niona during the burial alipewa torch. Alipewa torch na nini?
Torch.
Mm.
Unajua sasa torch ni ya kuhound.
Mi nilisikianga tu torch na imewashwa.
Mm.
I think ilikuwa na betri mpya na imewashwa.
Yeah.
Iliwekwa kwa coffin.
Alai ndio niliona aki-explain, Robert Alai.
Yeah. Reason ya?
Akasema hiyo torch ati ile time itazima
Ati ni ya kuhound his murderers.
Mm.
huo msee alimada anadai.
Mm. Ah, hizo raya ziko alive mbaya.
Huh?
Ateli?
Kuna mila zingine za kipumbavu.
Robert Alai ndio niliona aki-explain akasema
Mm.
Ilikuwa ni knife.
if that torch goes off.
Mm.
Ilikuwa ni knife na torch. Ati sasa ni ya kuhound wale watu wako responsible for his death.
Yeah, knife na torch. Ati he's nini anawamulika when you sleep anakukamia na torch.
Kungekuwa hivyo si raya zingekuwa zinalala hapa nje. Hiyo ni idea ya kipumbavu, sikuwa isikia hiyo.
Oh, yeah, Jacob Juma. You hebu angalia Jacob Juma utaona
Yeah, sikuwa isikia.
Yeah.
imeandikwa Jacob Juma alizikwa na torch
Yeah.
Mm.
ikiwa na betri mpya na I think bado kulikuwa na betri za spare.
Alkaline batteries.
Kulikuwa bado na betri za spare
A change.
Mm.
in case hizi ziishe,
Aeke zingine.
light iendelee.
We, yenyewe
Umeicheki?
Azizi sijaicheki, but ni idea tu ya kipumbavu. Ni idea ya kipumbavu kabisa.
aliyeko hapo zilieko hapo you guy.
Hauamini hiyo ya kuhunt wasee wale walikumada?
Mm.
Walisema kwa mila yao mtu akiuliwa wanafanyanga hivyo. Msee tu mwenye amemadwa, si mtu yoyote, mtu mwenye ameuawa.
Yeah. Ah, hizo ni zile za kipumbavu.
Yeah.
'Cause nimetry kuiangalia but sioni, but hiyo ni idea ya kipumbavu kabisa.
He was Luhya, si ndio?
Yeah, he was Luhya, he was Bukusu, yeah.
Yeah. Yeah. Okay.
Nafaa angalie kaa bado torch imewaka.
Hiyo iliisha kitambo.
Kuna time yenye ndege ilionekana ikiingia, I think ni Nairobi Hospital ama Karen Hospital.
Papi.
Wasio hata hiyo kitu ilikuwa na trend on Twitter. Torch has gone off. The torch has gone off. We are saying if you did it.
Hiyo ni upumbavu. Hiyo ni upumbavu ingine jo.
You guy, ilikuwa ina trend, torch gone off. You guy, hebu enda kwa Twitter, yaani hapo tu kwa search torch gone off.
Yeah.
Gone off.
Ilikuwa ni sababu hiyo, ilikuwa ina trend.
Yeah.
Kuna raia iliingizwa na helicopter kitu kama one month after ile raia kudai.
Yeah.
Wakasema wameanza sasa.
Kurunzi.
Oh, ndio nacheki hapo kuna raya inaitwa Arthur Sakwa Ongoma.
Kurunzi ya.
Why Jacob Juma was buried with a torch and a knife. Jacob Kabetes Juma was buried with a lit torch and a knife as Luhya Batura clan dictate for a renowned person whose life is cut short by killers. The lit torch helps the spirit of the dead to hunt down his killers in the dark spirit's world and use the knife upon meeting them. When the torch goes off, according to the beliefs, Juma's killers run mad, face rejection, die in an accident, or get struck by a bad omen or misfortune. Juma was also buried while sitting upright.
Ah.
Sababu ya alimadwa.
Yeah.
Sina kwambia hizo mila zao ni serious.
Okay. Hakuwa na coffin?
Zi, ulikuwa amekaa chini, hii side kuna torch, hii side kuna
Shit. Sikuwa najua jo. Yeah.
Ona hii raia inachekelea mila za wasee. Yaani hiyo ni position ya kuhunt hizo raya.
No, I'm not. I know ni mila zao, but ni funny sana.
Mila zingine ni za kipumbavu.
Hata nikidungiwa torch kali nimekaa chini niko like, hey, chain is
Zi, akilala kuamka itakuwa ni kazi, lazima akae chini.
to see them coming.
Hiyo, yeah, hiyo ni upumbavu jo.
Hey. Alafu kitu imenibamba na hiyo explanation, si raya yoyote inapo hizo nini, hizo death rites. Kama ulikuwa raya ya kawaida na ulimado utapo hizo vitu.
Yes, a renowned person whose life is cut short by killers.
A renowned person.
Juu
Yeah.
Okay.
nakumbuka hiyo mazishi yake you guy ilikuwa ina trend sana. Especially raya za Kiluya ilikuwa zinasema hatumalizi mwezi kabla tuone breaking news.
Yeah.
Walikuwa wanalia hivyo.
Ah.
Walikuwa wanalia mwezi lazima breaking news itapatikana mtu amededi. Hiyo raya imeenda ikamhunt.
Okay.
Yeah. Namuona mahali amekaa.
Na hii shit yote After all these years hakuna breaking news.
Anamcheki. Hakuna breaking news you guy.
Yeah. Customs zinakuwaga za kipumbavu.
Lakini si wanasema tochi haijai zima.
Tunaona you guy wana Oh,
Tochi ilizima, kwendeni huko.
Maybe death zao zinakuja in other ways, but not.
Ilishazima. Torch gani itawaka for hiyo ni how many years? Si alidedi 2016 ama?
2016, yeah.
Ni 8 years ama 9 years sahizi.
Kwa hivyo inawashwa, eh? Inawashwa.
Inachangwa imewashwa. Sina kushua alikuwa amekaa chini na ameshika tochi na mulika grave.
Okay.
And then sasa hii side kuna upini. Just in case aone hiyo raya wamalizana na.
Na mshanda.
Wamaliza.
Mapangale.
Hiyo ni custom ya kipumbavu kabisa.
Hizo maburial rites zinakuanga zimeshika mbaya sana. Zimeshika mbaya sana. Ya Mandauo nilikuwa nasikia unafungwa kamba kwa mguu and then unatupwa kwa forest. Ukiona hiyo kamba ina move move, wanajua hujadedi. Na nilikuwa naambiwa Eh?
Na ukigrabiwa na mnyama,
Na mnyama si ni hivyo.
si kamba ita move.
So utaenda wacheki. Juu Mandauo alikuwa anasema, nilikuwa naambiwa na Mndauo, ukigonjeka hakukuwa na story na hosi.
Yeah, ilikuwa ukifika level fulani.
Ukigonjeka unapelekwa tu kiraya, unaambiwa pole sana.
Sasa ni tuberculosis jo. Maybe kwa diseases ya kipumbavu pia.
Yeah. Kusi ndio nini hata inasemekanaga like wase wengi waliotumika kama makadava, like hata Nairobi University medical students, raya mob ziko Chiromo ati ni wa Mandauo. 'Cause bado hurusha body kwa nini?
Oh, bado wanaenda kutupa hizo body.
Yeah, kwa forest, eh.
Oh, juu Raila ilikuwa inasema.
So Kenya wanakuwaga rada, wakameambia like, simtupatie hii maiti. So unapata jo unapasua raya. Jo, unashtukia umeacha kwa desk, unapata imeruka juu kwa, oh shit.
Oh.
I must have hit a nerve.
Raya zingine jo, juu kuna time nilikuwa natolewa na unajuaga wanafunga dingo na kamba kwa miti ukiwa ndethe. So kuna raya fulani Ndauo. Hii nilikuwa natolega stori za kindauo kabisa. Niambia kuna mmoja alifungwa and then kulikuwa na ng'ombe iko na ndama. Aka kandama kado.
Yeah.
Calf.
So unajua ka calf. So unajua wanga kananyonya madhake akiona stuff. So you guy kaenda kaona.
Alafu unajua kana ndio ka grip.
Alafu sasa blanda. Kana uaga kanarusha kichwa. You guy, raya iligongwa you guy. Ilikuwa inanyonya kigongwa jo. Ikaanza kulia na kindauo jo. Sasa ule ndauo kukaa mwenye ng'ombe akaona ni kama ana defile. Hiyo ni another crime jo.
Sasa Yesu amefungwa hivi.
Si like ile autoerotic asphyxiation.
Si walikuwa wanasema ameziita. Unajua ng'ombe za kindauo unaweza iita.
Yeah.
Unaweza iita.
Mwa, mwa. Kuna raya za ucho unasikia.
Mm.
Mama.
You guy. Walikuwa wanasema aka ng'ombe you guy. Kalikuwa kameinyonya the whole night.
Kuza kuna kitu inatoka.
Hakuna kitu inatoka jo. Raia ilikuwa inapiga nduru the whole night.
Ama kuna kitu maybe kaendelea. But
Hiyo ni serious. Yeah.
Ilikuwa ni serious mbaya. Alikuwa anasema ilibidi hiyo raya sasa ifungiliwe juu mali nalinga ng'ombe ndogo hizi.
Oh, okay.
Shit, jo. Inaitangwa ni African Customs Aguan. Okay. So tukiendelea acha tubonge juu ya Gabriel Oguda. So kuna vile inasemekana kuwa Gabriel Oguda amekuwa shortlisted kuwa PS, Permanent Secretary. So mnachekeaje jo story za Oguda?
Yeah, from BS to PS, you guys.
Oguda manze. Congratulations kwanza. Oguda manze amework hard kuwa online you guy. Online jo, nilikuwa namfollow kwa Facebook. Nilikuwa namfollow sana kwa Facebook na Twitter pia.
Yes.
Lakini ilikuwa before hiyo story ya nini? Kumbuka before June.
Yes.
Before June last year.
We'll be there no matter what.
We'll be there no matter what. Ilikuwa ina trend, we'll be there no matter what. So now he's there, you guys.
No matter what.
Yes, yes, yes.
Yeah, he's there.
Yeah.
So kama amepata, naweza sema kazi yake online ilikuwa inaonekana.
Okay.
Nyi mnasemanga bullshit works.
So Jaja? Yeah.
Bullshit pays.
Yeah.
Yeah.
Alafu so nyi mnaichukuaje? Like ungekubali kazi ama ungekata?
Mimi? Ai, you get a lower than PS, you get.
BS, eh?
Unachukua tu ya kasongo.
Appointment tu ya kawaida tu.
Unakula tu ya kasongo.
Appointment tu ya kawaida hata yenye hata you don't even need to shake president's hands.
Yeah.
Yeah, because I don't think that any appointment sahi inasaidia kutengeza image ya hii raya. So Why not do it, you guys?
Yeah, okay.
Plus you're trying to fight poverty. I'm sure kuna say
And then again, unajua, I think wanakulia time kidogo. I think wameambiwa. Wameambiwa kulieni for like hii mwaka 2025. Niko sure kabisa ODM inatoka kwa gava. So wameambiwa kama unaweza kula kula.
Yeah. Mi sioni gava wewe unajua ukiambia Opiyo Wandayi hivyo, Opiyo Wandayi anaweza lia tu.
Kama unaweza kula you guy. Ukipigwa PS miezi 6 you guys uko mbele. You guy wanatoka.
Opiyo Wandayi, sisi tuko ndani ya serikali.
You guy wanakanyaga hivi.
Wewe hujacheki jo Opiyo Wandayi.
Ana lose energy.
Nimemcheki you guy.
Sikiza Opiyo Wandayi, ujasikia sisi kama Wajaluo tukiingia kwa serikali, serikali ni mbaya.
Is happy.
So does it mean that the Luo has always to be in the position? Hakuna. Ile raya haitoki. Hata ndio saizi kuna kitu ina happen ni nimekuwa nimekicheki nani, like Anyang' Nyong'o na Sifuna walihold a press conference wakisema ODM lazima itafield a candidate in 2027.
Sasa
Na hapo kile ina happen ni ODM inaenda kusplit, eh? 'Cause akina Orengo bado wanataka wakuwe independent. Raila on the other side haijulikani kile anataka. But hizi akina nani, akina Gabriel Oguda wako hapo for at least 2.5 years till the elections. Yeah, wako hapo, wanaenda kukulia.
Ni kaka.
Lakini after hapo sasa wataenda wapi? Because niko sure mtu kama nani anaweza
Ukitengeneza do for 2.5 years.
Ukitengeneza do like
kuwa re-elected nani Wandayi, anaweza rudi kwa nini yake ya MP na achaguliwe tena.
Yeah.
Because raia za huko hazimblame. Ampatiwa kazi you guy.
Yeah, wagana furaha ingine jo mse.
Yeah.
But mi kile nitasema ni congratulations to Gabriel Oguda.
Oguda manzee jo, will be there no matter what.
Najua.
Mi bado muaga na follow tweets zake.
Yeah.
Vile siku hizi zimelalia sana you guy pande ya serikali.
Yeah, siku hizi anapenda sana kutandika Gachagua.
Anapenda kutandika Gachagua bure.
Yeah, kuingiza ujinga za Arsenal hapo. Hizo ndo waga zake. Ama avoid kuchapa hii raha ingine.
Ana avoid kuchapa Kasongo, yeah.
Yeah.
You guy unajua kuna time alikuwa anamwamkia Gangware.
Yes.
Kuna time alikuwa anamwamkia 6. Nikiangalia hivi.
Si ndio hata ndio alichukuliwa. Kumbuka aliabductiwa jo. Yeah.
No, yeah, aliabductiwa.
Yeye aliabductiwa akapatiwa plata o plomo.
Aliabductiwa.
Naangalia nani jo?
Ile ya Pablo.
Ya Pablo ni plata o plomo.
Blomo.
Yeah.
You guy yake ilikuwa
Plata ndio do. Plata ndio ilikuwa do, si ndio? Plomo ni risasi, yeah?
Plomo.
Oh, okay.
Yeah, 'cause mimi nikipatiwa plata o plomo si mnanijuaga jo.
So,
Mimi nitakuwa jua haraka haraka jo.
So ukiwa up for nomination, ko like, where did you go?
Mimi nikiwa hapo for nominations mtajua jo.
Awache Oguda akakulie. Oguda unajua ako kazi. Yes, ni mtu si alikuwa mfanyikazi wao pia Wandayi.
Yeah.
Ah, wacha akakulie.
Yeah.
Wandayi pia anaonekana ni raia poa. Juu kama ameleta Oguda, kama ameleta Oguda basi ni raia poa.
Yeah, ameleta Oguda jo. Na kuingiza serikali. Mimi na kuingiza serikali.
Ndakuingiza serikali.
Sasa tunakula na we are eating with the big people.
I think ni mabeshte kabisa because nilimwona bado kwa wedding ya Gabriel Oguda. Alienda kumsupport.
Oh, okay.
Ampigwa picha hapo hivyo akiwa na bibi harusi. So alikuwa amesema atamsaidia, so ni fiti.
Yeah, na inafaa kuwa hivyo. So mi kinaweza sema tu ni congrats to your raya, 'cause ungeniambia ingeend up ka PS siku nini singeamini.
You guys, we will not believe.
We will not believe.
Oh, kumbe hiyo ndio nini.
We will not believe. Yeah, alikuwa anasema tu kila unajua every day alikuwa anaamka 5, you will not believe.
He tried to warn us. Not believe.
Yes. And we will be there no matter what.
We will be there no matter what.
Yes, so ameenda hapo akiwa serikali.
Ilikuwa imeandikwa mpaka kwa matri you guy. They will not believe. Kumbuka kuna matri ilikuwa imeandikwa kio ya nyuma. Before protest za June.
Kusa alikuwa amenini sana.
Nilicheki hizo manini.
Yeah. 'Cause talking of that, of course, and talking of Ruto, kuna vile raya za kutetea Ruto zimetokea, na one of the people anatetea Ruto, of course, ni Farah Maalim. Farah Maalim anafaa kuwa ni msee wa Wiper, si ndio? I think anakuwaga like Wiper Secretary General or something.
Wiper, yeah.
But hii raya kuna vile ili imeamua jo, imeamua ikikuja to story za Ruto, hey, yuko kwa front line jo.
Nani huyo ndiye alikuwa
Inalamba mbaya.
Yeah jo, so wacha tusikie kile alisema jo.
okay.
Alafu washenzi wengine wanasema ati Kasongo, Ruto must go. Kuma nina zenu hao ambao wanasema hivyo. Kwani amekaa kwa kiti ya mama yako ama baba yako?
Mesikia jo, amekaa kwa kiti ya mama yako ama baba yako jo, tunashindwa ni gani hizo jo.
Ama baba yako.
Yeah.
Sasa imebaki ni kutusiwa. Wacha atutusi tu. Si huyu amezoeaga kutusi watu.
Yeah.
Nakumbuka hata time ya Gen Z bado alitukanana.
Ai, alitu threat. Si ndio alisema at least tao tano hivi.
Yeah, angeangusha 6,500.
Alisema ati tuache upuzi, ati tunacheza, tuko na bahati.
Tao.
Alisema vitu mingi.
Yeah. So kulikuwa na yeye, but kitu nilifind interesting ni by hii time anasema kumanina zenyu, the president yuko hapo. Nacheki, and I feel like kuna vitu hufai kusema mbele ya President.
Mm.
Nacheki.
Mm.
Kama kuna clip fulani nimekuwa nikichezea raya jo ya nani, ya Raila.
Mm. Mm.
Time Raila jo ameenda Tesoland.
Mm.
Kukumbafu.
Mm.
Watu wengine wanataka kukata kinembe ya wamama.
Mm. Mm.
Kumbafu, unajua kinembe.
Mm. Mm. Ah.
So of course siwezi sema hiyo jina karibu na Raila still. Yeye mwenyewe ndiye alisema, but out of respect for yeye siwezi, si ndio?
Mm. Mm.
The same thing nikiwa mbele ya Ruto siwezi sema kumanina zenyu. Sijui kama ina make sense.
Yeah.
Ah.
Hufai kutumia zile words zenye nyu tumia mkitu discuss.
But sasa
Mm.
But sasa the same way kuna tisho za Kajitombe.
Yeah.
Mm.
Unafaa kuwa na tisho jo imeandikwa kumanena.
Eh.
Alafu imeandikwa tu mimi ni kumanena.
Kumanina zangu you guys.
Yeah.
Eh, kumanina zangu.
Yeah. Cause hii saa ni ujinga. Alafu kitu inanibamba, these are the same people like a few days ago walikuwa wanasema hatuna morals, hatuna values.
Ai, ai, ai. Eh. Mm.
Yeah.
So kama mna insult hivi, alafu ni broad daylight. You gonna kumkaga hata ikikam to content inakuwaga ikishafika saa 4 usiku ndio mambo kama haya.
Mm. Mnaweza sema mambo kama hayo.
Yeah.
Mm.
I can't even use, sikumbuki ile time nimejam alafu nikatumia even that word.
Hii inasemekana in broad daylight.
Hiyo kumanina.
Yeah.
Kumanina wewe.
Eh.
Unaweza kuambia kwenda ama fuck off ama
Mm.
Yeah, yeah.
kumanina zako.
Yeah.
Zi, zi, zi.
So kuna hiyo na of course another thing ile ilikuwa ina trend jo ni mzee mwenyewe jo, Mr.
Wameanza kutukanana.
Maybach Oscar Sudi.
Mm.
Engineer.
Oscar Sudi jo ameamua, kwa saizi unajua kameanza kunuka.
Mm.
So Oscar Sudi, I think, I don't know kama amepatiwa, that's the memo they've been given, but hii kitu ni kama ameambiwa waanze kublame Central Province.
Mm. Mm.
Nacheki. So kuna vile walikuwa hii bado niko Uasin Gishu, eh?
Mm.
Unaweza cheki Ruto yuko hapo nyuma yake, alafu nacheki jo Oscar Sudi ameamua kuchomea Central.
Walikuwa wanapeleka umeme.
Mm.
Yes. Wacha tusikize.
Si mnajua wale wakora wa mtandao kule Nairobi wanapiga kelele, wanasema sijui Ruto must go, sijui nini nini nini. Si mlisikia niliambia hawa jana waruke juu, waende chini, waende kando, hakuna penye Ruto anaenda. Ama ni aje? Si mnajua wale wanajifanya wanafikirianga lazima wao tu ndio waongoze inji. Hapana, hata Mluya anaweza ongoza, hata Mturukana anaweza ongoza. Mkenya yote ako na uwezo ya kuongoza. Si hata mimi mtanipatia rais kwingine?
Okay. So hata mimi mtanipatia rais.
Amemaliziaje? Amemaliziaje you guy?
Si hata mimi mtanipatia rais kwingine.
You guy anaongea hivyo na hakuwa na nini, hakuwa anaogopa.
Alafu unajua nini?
Unajua unaweza slap kwa kisogo you guy.
Eh, kusema hivyo mbele ya Kasongo, ai ni serious.
Sikiza jo. The first time tulisikia hii story, si hata mimi mtanipatia rais, eh?
Mm. Mm.
Ian aliamua kuwa wale mademocrats walikuwa I'm going to move out if Trump becomes
Nilisema
I'm going to move out of
president.
siwezi kuwa you
the country. Eh?
Yeah.
guy, siwezi kuwa nchi ya Kasongo you guy.
Eh.
Ya Oscar Sudi utakuwa hapa you guy.
Ya Oscar Sudi, ya engineer.
Kwanza utakuwa umemseti tu kwa wall.
Utamuweka
Cheki.
Kwa buchari yangu.
kwa butchery.
Eh?
Eh?
Wacha na butchery.
Mm.
Cheki hapo kwa podcast.
Eh.
Cheki picha Oscar Sudi.
Amesema you guy will not believe you guy.
Eh? So
Lakini unajua kama amechaguliwa MP anafaa kuhope. Guy, si amechaguliwa na watu.
yeah.
Eh, wacha hope you guy. Lakini sioni kama kura zinaweza pita Kapseret. Wale watu tu walipewa mafuta siku ya Christmas ndio wanaweza mchagua.
Yeah. But sasa kitu ilikuwa mbaya ni seeing a president akiwapo nyuma akitry kupushiwa narrative that watu wako anti yeye ni watu wanafikiria leadership haifai kutoka Central.
Mm. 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 Mm.
Hii ni pumbavu. Unacheki cause yeah, but sisi tunazusha, si tunazusha sisi wote.
Sio ndo walimchagua? Sio ndo walimchagua ama?
So hii tribal narrative wanatry kupush cause umecheki pia wamekuwa wakitumia wase wa ODM kuipush, unajua like akina Alai, unaweza get kuna hiyo, una get your hint like wanatry kupush hii narrative.
Mm. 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 Mm.
But hii narrative ni
Ikaituni, I saw it in 2007. Yeah, unaweza continue.
yeah, but this time naweza sema ni different kiasi from ya 07. Saizi tu ni ile we are clutching on straws, unacheki like there is nothing to clutch on. Umse iko unpopular. Like niko nacheki akina ilikuwa ni nani, Ojienda, Sifuna na Maanzo walikuwa Citizen wakibonga juu story, na Sifuna alikuwa anabonga vile umse amekuwa unpopular sana mpaka sasa mse alikuwa anatry kumtetea ni Ojienda. Unapata Sifuna anamwambia jo stick to umse yuko popular ama haiko popular. Saizi ame lose popularity kabisa, na hii popularity ni Kenya wide, si Central peke yake.
Kabisa. Yeah.
Ingekuwa popularity yake ni Central peke yake, that's why unachekisia associate na 2007, because 2007 niko na feel kama Kibaki like ilikuwa Tharaka Nithi, like Gema ndio ilikuwa imestick na yeye, so ilikuwa like iko na a tribal block. Hii ya huu msee hakuna tribal block, ni Wakenya wote. Design kuna mpaka, what is it called, kuna mpaka Wakale wanamcriticize, unacheki? Like 2007 ungepata ti kuna msapere ana criticize Kibaki.
Kibaki.
So huu msee hii narrative wanatry ku bring up hiyo ya kujifanyisha ti sasa hii ni Central tu peke yake wamejam, the rest of the country is okay. Yeah, wakwende.
'Cause kitu inanibamba ni places anasema hizi vitu siku hizi uga. Unajua kuna time aliita baba ati yule jamaa alipotelea msituni. Sasa yeye ndio kwa msituni yuga.
Yeah.
Eh? 'Cause alikuwa anasema wale watu waliopose ideas zenye walikuwa nao, sijui moja sijui ako wapi. Alafu sijui jamaa mwingine si alipotelea msituni.
Yeah.
So yeye siku hizi haezi panda. Unacheki vile nani Maalim ameita nini? Ameita wasee kumanina. Uge kuna place hapa Kenya hiyo.
Ah.
Hata Ruto angeongea after that.
Yeah.
Kwanza especially hizi cities Nairobi, Mombasa.
Hizi cities zenye wanaita woke, zenye wanaita wakora. Kama mko huku unaita wakora mtandao.
Wamekuwa wakiattack kwanza Ichung'wah wamekuwa wakiattack Nairobi. Mnaona kule Nairobi kwa mtandao, kwani mtandao iko Nairobi peke yake you guy?
Yeah,
See.
Kwani mtandao haiko Kenya mzima
hivyo ndio
Yeah.
ama?
since the famous saying you're telling you the emperor is naked, eh?
Eh.
Yeah.
So wanataka kudanganya Ruto that the only people who are angry ni wase wako online.
Nairobians.
Alafu ni wase wako online. Like kwa ground vitu ni different. Unajua ujinga ya kwa ground.
Like Kibet alitolewa wapi? Kibet alitolewa wapi?
Walitolewa, ilikuwa ni area gani? Ni Uasin Gishu ama ni wapi?
Yeah, hizo.
Mm.
Yeye ni wa hiyo area.
Mm.
Yeah.
So ni kusema like, alafu unajua the fact that hizi macounties siku hizi ziko na this nini county assemblies nini.
Mm.
Unajua ni how many Kenyans work nini hizo maocha ocha.
Yeah.
Ni watu wengi sana.
Na saizi wase wako na access ya internet.
Alafu yeah, and the fact that wanawake huko pia unaona pia internet inaenda iki.
Ikispread.
Yeah.
Yeah, pia housing vitu zimechange na devolution. Because Wakenya wameanza kutembea tembea. So huwezi sema ati wale watu wako tao ati hao ndio pekee wako na ideology ya Ruto must go.
Lakini unajua akina Ichung'wah wanapush hiyo design. Wanapush design ya kule Nairobi.
Yes, of course lazima afanye hivyo.
Kila time nikisikia Ichung'wah akiongea, yuga yakosi kusema hivyo. Si mmeona kule Nairobi vile wanasema? Ndio you guys, unajua kuna watu wengi sana waocho kuja Nairobi.
Yeah.
Enda hapa Nyamakima uone magari zinaingia zikitoka.
Zikitoka.
Watu wanaingia Nairobi wakienda, wengine wanakuja after one week. So huwezi sema ati nina hii peke yake because nikikuja hapa ni buy smartphone niende ocha. Sinaenda nikibonga tu vile nimesikia watu wakibonga.
Okay, but so I guess kile tunaweza sema ni watu wa serikali wamenuna na wamenuna na mwananchi, si ndio?
Yeah.
But sasa wacha jua tuende kwa dem fulani anaitwa Nuna. Huyu dem anaitwa Bernice Nuna. Sijui kama mnamjua. Mnajua Bernice Nuna?
Bernice Nuna sina rada yake. You get.
So Bernice Nuna waga ni dem fulani waga ni socialite hivi na pia ni influencer. So mi Bernice sikuwa namjua. Nilikamkumjua jo through raya isiyo ya kawaida inaitwa Andrew Kibe. So Andrew Kibe alikuwaga na video fulani, ilikuwaga like alikuwa anatumia video ya Bernice akiwa kwa inaitwa nini?
Andrew K.
Bernice alikuwa kwa bridge akikimbia. Alafu ile raya iko like, you think you can get such a like such a budesh without chums? Yeah? You can't get this one.
Such a pudish.
Yes.
Andrew K.
This one, you just tell her that I have chums. Let's go to Malaysia.
Mm.
Yeah. So hiyo time ndo nikamkujua jua udem. So udem kuna vile yoga ni wale ma-influencer, so unajua successful ones, yes?
Okay. Yeah.
So apparently alifanyia nini job? Alifanyia Oppo Kenya job na Oppo hajalipa. So vile Oppo hajalipa ndio amefanya yeye mwenyewe amenuna kama jina yake.
Oh, amejam.
Yeye amechachisha mbaya jo. Alituma invoice jo Oktoba jo. Alafu akamwambia jo, hii invoice ulituma Oktoba you. Uliweka M.
Ai, ai, ai. You get vile Oppo ni kampuni kubwa, mbona wanafanya hivyo?
Yeah jo. So si ndio nashindwa jo.
Wanachoma jo.
Yeah.
Na vile wako na watu wengi, nilicheki mpaka nani ni Nyashinski ama ni Otile, I think ni Otile.
October.
Yeah, Nyashinski I think anakuwaga techno.
Otile ni Otile.
Yeah.
Wako na watu wengi sana mpaka makomedia na kina Jackie Vike. Wako na wengi.
So yeah, jo, hii ndio video nilikuwa naambia jo, nani alikuwa anapendaga sana. Jo, anaitwa Andrew Kibe jo.
I see that pudish. I see that pudish, you guys.
Yeah, so alikuwa anafurahiaga like mpaka ina rewind video jo.
I can see that pudish. Mm.
You go like, let me look at that, those tanyes.
Let me look at those tanyes.
Yeah.
Hey guy, unajua hii thong.
You guys siupitishe.
Ah, unajua hii thong si.
You can let him take a moment.
Unajua kuna ile thong yenye uaga haga inaonekana kubwa and then imefunika tu au kamtaro.
Kanunu.
You guys.
Yeah, nashangaa huwa naangalia. Angalia Bernice Nuna ama
Situlia. So ndio video
Eh, unajua sikuwa namjua poa,
Bernice Nunu you guy.
ilifanyaga
acha nimjue tu poa.
nikajua dem. So dem anasema hajalipwa. But sasa jo ameanika raya mingi jo mpaka niko nashindwa. Do you feel that's the way to handle it? Like kukiwa na delayed payment. Kuzi kitu nimesikiaga mara mob kabisa.
Ameandika raya ngapi?
Ameandika mpaka raya sijui zinawakia hiyo kitu juu I think inaitwa influence. Jo mnachapa jo zile like mnapatikana nyinyi wote. 'Cause mu feel ni kama haufai kujam hiyo level.
Lakini si wamlipe jo.
Unafaa like si lazima you take public. Yo waga my 2 cents on it, but na understand why sometimes mse huipelekaga public.
But maybe yeah, because also me I would support niseme sometimes wale wase maybe the who are handling side ya content, eh?
Yes.
Unaweza pata sasa now when it comes to wakideal na wewe wanatry kushine, kushow like maybe they understand your field better than them. Sipia ushaipata watu wanakaa ni kama wanaweza kueducate on content, or maybe she dealt with a string of like 4 or 5
Yes. Yes.
Ama maybe kuna raya ilikuwa inamfrustrate juu inamdai.
guys. Yeah, alikuwa anamwambia hizi vitu, you never know.
Unajua, kuna raya zile huwaga zinaanza kumdolea zile kujia pesa kwa nyumba.
Yeah.
Akosagi hizo.
So unajua kuna wadosi wanakuanga na hizo za ovyo mbaya.
Raya ka hizo mushindagwa nazo jo. Ile like kujia sote anafaa kutokea kwa keja alafu aipatie
Ama ile avaa hiyo bikini ya orange. Nunu.
like yeah.
Kuna.
Sikia. Nataka nuna atoe nunu.
Nuna, nuna. So acha kununa so.
Oh, ache kununa. Yeah.
Maybe kuna msee anamfrustrate juu anamtaka. Unajua dem kama huyu mwenye yu guy ameianika hivyo. Kuna wadosi maybe wanampea job wakihope.
Yeah.
Maybe si unajua kuna raya zisizo za kawaida ni mingi. Au nikimpatia hiyo deal sasa itakuwa naweza mwai.
Yeah. Huu ni dem wendaga bungee jumping nini jo Dubai jo. I don't think nini yako ya I think ile kwanza haitwi bungee jumping. Ile ya kufly Dubai kama umeshikana hivi, hiyo inaitwa nini?
Seniors, nini?
Nishaiona ila tunatoka kwa ndege you guy.
Skydiving.
Yeah, hiyo shit na jamii sifanyagi.
Skyllarking.
You guy jo.
Ah, you guy.
Hiyo shit sifanyagi.
Biashara ya kuruka kutoka kwa ndege you guy.
Fuck that you.
Hiyo musa magajo ile siku ita happen jo. Ni ile tu siku Yesu Kristo ameniamulia ni siku ya mwisho. Muonaga tu ni kama yangu nini haita open. Inaitwa parachute.
Yo parachute.
Like something will happen. Alafu jo gani jipate.
Kasipo open you guys unakuja kama mawe.
Si ndio?
Yeah. Ni kuobey gravity, hakuna kitu ingine.
Yeah.
Ama wakubambe
Na hakunaga insurance ndio?
Ai, hakunaga.
gani? Zi. Hiyo that you're sure.
Hakuna kitu.
Ukienda umeenda.
Hiyo you're sure. Nani alikuwa ametuchapia walifanyaga hivyo?
Hakuna kitu waga una sign before.
Ni Savara, eh?
Yeah, Savara. Yeah.
Walifanya hiyo Diani tu. Iko hapa Diani. Don't even need to go to Dubai.
Yeah. Maisha ya kifahari.
Maisha ya kifahari.
But hizo najua zile njaro za maisha yako ni smooth, haunaga stress. Mpaka unamwona, naweza jistress aje? Wacha niruke kutoka kwa ndege. Unajua sisi maisha jo unamkaga tu asubuhi maisha iko fuck you. Uko like
Alafu unajua,
maisha inakutizi. You want to try again? Eh? You think this time you'll succeed?
Kuna fala nini? Kuna fala alitry hivyo. Sijui ilikuwa which European country. Nini yake? Ilikuwa na yeah.
Parachute haiko open. Yeah.
So,
Basi unaona.
Yeah, hizo lazima ukuwe umeandika will jo you get.
Unaona. Si unaona hizo ni vitu si za kujaribu. Si unaona pia wale walienda kujaribu kwenda kuona Titanic juzi, I think 2 years ago.
Yeah.
Wadosi. Si unaona kalinuka huko,
Na washaipatikana?
Yeah, walienda huko chini.
kalinukianga huko chini.
But sasa sisi usahau, sisi tunaongea kama maskini. Macheki, sasa tunasema watu kama hawa hawana hizo normal stress tuko nazo. Unajua sisi tukiamkaga asubuhi uko like nimelipa stima. Unasikia kakale kakitu ka ti, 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 oh shit, units zimeisha.
Oh, shit, you guy.
So sisi tuko na enough things za kufanya heart yako i beat fast. Unajua?
Kuna maflats ukienda za wasee zina sound ICU jo. Ukikaa pale kwa gate kwa like shanga huku ni wapi?
Jara hizo haziwezi enda bungee jumping. Lakini unajua ukikaa chini uko like I don't have any problems. Ile shit ya I want problems.
Let me create one. I don't want peace.
Always.
Yeah. Hiyo sasa ni hiyo. So wanafanya
Kuna fala aliprankiwa, I don't know how this ended up kwake.
Ai.
Hizo mabungee jumping ni yenye unaruka alafu kamba ukifika pale chini na kupull back. So aliruka alafu akaprankiwa ati kamba yake ikuwa attached somewhere. So aliruka alafu akatupua kamba akasema oh shit.
Mm.
Akitoka pale juu.
Yeah.
So unajua sasa akifall alikuwa nafikiria
Anaenda mpaka chini.
Ni siku ya mwisho.
anaenda down jo.
Eh.
Ai. Easy.
Hizo ni pranks
'Cause pia
Mi naweza.
gani jo?
kuna mwenye pia wali miscalculate place inafaa kufika alafu impull back.
Ai.
Kumbe sasa ilikuwa inafika, alikuwa afike chini. By the time anakuwa pulled back up ako maiti jo. Alipata mawe.
Mi sitakangi hizo story. Mi niko na shida enough.
Hizo vitu. Hata hiyo bridge naona ni udem kwa nini na risk?
Hizo mabridge za nini?
Kwa nini na risk hivyo jo? Na nimeona ni msupu you guy.
Si maisha ni soft.
Eh, hiyo ni
Eh?
Maisha ni soft.
so hiyo sasa ndio inamaanisha soft life.
You get the only hard thing you deal nayo ni moja peke yake.
You guy unajua maskini.
Maisha, everything else ni soft.
Yeah.
Yeah.
Eh, you guy unajua eh.
So ikiwa ni soft life hivo, lazima utatafuta adventure.
Mm.
Sisi unajua maisha yetu ni adventurous.
Mm.
Zile za scare you like a knock on the front door and the rent is due.
Mm.
Unajua ni hata knock ya mlango uko like auchekiki hata sisi ni zile raya.
Mm.
Rapture sijui uko unajuaga unakuwaga na hii.
Mm. Mm.
Ile ukipata namba haujui unapikingia up.
Mm.
Alafu mimi najua kuna time mpick up alafu nalenga.
Mm. Mm.
Siongei. Unajua ni kwa nini?
Eh. Mm.
It might be a debt collector.
Nishaona mwafa kitu ina debt collector hapa. Sasa
Yeah.
Eh.
shida ni I got out of character.
Yeah.
'Cause mimi sikuwa najua move ana pull. Mse naona amepick,
Yeah, muaga na hizo.
Eh.
tunabonga alafu amepick, nasikia hello.
Alafu naacha.
Alafu akaanza.
Mm.
Hiyo ni didigi hivyo. Mwaga na za ovyo,
Umesikia?
Eh.
you guy. So, mseka mimi.
Sana puliza.
Mm. Mm.
Yes, unakwambia.
Nilianza kupasua hapa kwa background akalema.
Eh.
Sikia you guy.
Eh.
So mimi siwezi enda bungee jumping because my life is already an adventure.
Mm.
Life yako
Mm.
Like every day.
ujabanja pia, ujabanja tu.
Mm.
Yeah, every day ni adventure, you guy.
Every day ni adventure. Mi unajua kuna time you guy nilikuwa nimekopa.
Yeah.
Nakumbuka kalikuwa kameninukia vile inafaa kunukiwa jo. Watala jo. You guys walikuwa wananipigia jo.
Yeah.
Kuna time wamenipigia nikiwa nakatiana jo. Dem hakuingia box. You guy nilirudi kejani nikawacall. Nikamwambia jueni masaa ya kupigia watu. Sio kila saa unapiga ukitaka deni. Juu unajua kuna vile wanapiga mpaka dem mwenye unakatia anasema pick up juu anafikiria ni
Unasemanga anajua tu your response.
Yeah.
dem mwingi. So you guy una pick up, niliwaambia pesa yenyu.
Uliingia tu kujitetea.
You guy mood ili change. Juu dem alianza kuniangalia zile design. Tunaanza hii mapenzi na madeni. You guy.
Hapo unajua shida waga.
Mm.
Ini damned if you do, damned if you don't. Eh?
Mm.
Yeah.
Deni ikikuwa kubwa atakutoka.
Mm. Mm.
Deni ikiwa kuwa ndogo pia atakutoka juu ya madharau.
Yeah.
Hoja kitikiro umepigiwa mara 15.
Eh.
Na sasa hiyo deni jo ni thao jo.
Mm. Mm.
Hata sikia amekuambia tu like, oh, si walipe tu lakini tusiwaionana tena.
Mm. Mm.
Yeah, jo inaweza kuwa ni hivyo.
Shida ndogo hazipendwi you guy.
Yeah.
'Cause naonanga manini ama politicians wanadai sijui half a billion.
Yeah.
Yeah.
Eh? Wako like, oh shit.
Akina Tuju.
Mm.
Yeah.
Tuju alikuwa sijui na deni sijui ya 4 billion. Unajua?
Mm.
Msikia jo.
Shida za kidosi jo.
Hadi mademu wanataka hizo mashida.
Shida za kidosi. Alafu waga wanaongea mbaya you guy, hawalipagi jo.
Mm. Mm.
Wanadaiwaga wanasema go to court jo. Na mtu anaongelelea mabilioni.
Hey, Tuju alikujiwa jo. As soon as Ruto alitoka jo.
Oh. Oh, walimkujia?
Anini Uhuru. Unajua Tuju pia alikuwa ametry kuchomea Ruto jo. Ai, time.
Oh, ah.
You guy alikujiwa jo.
Kama ulikuwa umejaribu kuchomea Kasongo you guy ujue huna bahati.
Mm.
Na hata hawa you guy wakitoka watakujiwa tu.
Alikujiwa jo na alipata. Yeah, pia inakuwaga hivyo.
Mm.
Inakuwaga tu hivyo.
Yeah, inakuwaga hivyo jo.
Mm.
But still mi naweza taka life ya dem kaa huyo.
Mm.
Mm.
Unajua life ile like maisha inanibamba mpaka naamua tu like
Ya kifahari you guy.
Mm.
Mm.
nataka sasa tu adventure.
Mm. Uko pale Swiss Alps ni skiing.
Yeah, unajua ile. Yeah.
Kwa ice.
Mm. Aya. Ami unajua kuna vitu zingine. Kuna time niliendaga coast and then raya tu fulani tu wa Mombasa tu hao wa beach beach. Akani convince, wajua tuweze enda deep sea. Si unajua zile nini wanga, kuna zile za kwenda deep sea. Si unajua zile mashua. Ni bigi kidogo kuliko hizo zingine.
Mm.
Kwambia deep sea ni kuzuri ati kuna mawimbi nini nini.
Mm.
Nikampata sijui nilimpatia so 4.
Mawimbi ni nini?
Mm.
Si ni waves jo.
Ma waves.
Waves.
You guy nilianza
Mm.
Oh.
kuziona jo, nikamwambia turudi jo.
Mm.
Kuna moja ilikama. Kuna moja jo nilianza kuona nikaa inataka kuwa kubwa.
Eh. Eh.
Nikamwambia ndugu, sitakuitisha pesa, turudi.
Eh.
Uende na hiyo wave.
Unapata hata eh.
You guy tulianza kuingia deep sea. Nikaanza kuona nikaa sioni raya kwa beach, naambia.
Naweza pata tu ni raya inajuaga tu. Inajuaga mtu afika faa.
Mm.
Kwa inajuaga mkiona.
Mm.
Kwa hiyo ni death jo.
Mm.
Aje hivyo inakuwaga ni death, like utaona hiyo maji imefika level fulani unajua hapa nikifunga macho nikifungua nitaona tu ka helo hivi.
Mm. Yeah.
Inaanza kuniambia usiogope, hofia nini Mawimbi haya.
Mm.
Nikamwambia mimi sitaki mawimbi.
Mm.
Turudi kule beach huko kwa mchanga huko.
Mm.
Nikamwachia nikarudi jo. Siku hizo waves hazikunibamba you guy.
Mm.
Yeah.
Kwanza around June, July, August, eh? Sana sana July, August, tides zinakuanga very high.
Yeah.
This is something positioning of the moon.
Yes. Ni waga ni moon ikimove.
So ndio maana unasikianga ati ziwa ni hungry sana. Ni lazima ikule.
Oh, wanasema inavuruta.
Yeah.
Sinose inameza watu.
Yeah, waga ni hiyo.
Hizo waves zinakuanga crazy. Kuna time enda hapo 2023. Ilienda around August. Aish.
Uliingia hiyo kulipa deep sea?
No, si waves ziko unaziona hata hapa kwa show.
Oh.
Zina come. Then unajua zi kuja alafu zinaweza kuja zinaenda na wewe.
Yeah, 'cause nakujaga hivi alafu zinaenda.
Zinaweza kubeba.
Yeah, waga ni serious.
Ni rahisi. Huyo hiyo paperweight. Yeah.
Waga ni serious. Alafu inakuwa
The same unaonanga ikikam na majuala ka nini ama hizo ma leaves.
Maliza huko ndani kwa bahari huko.
The same way pia unaweza.
inaweza kuwa ni siku yako ya mwisho ardhini, unajua.
Mm. Mm.
Unasikia tuko pale tuko kwa coffee, unasikia tulikuwa tunampenda lakini Yesu Kristo alimpenda kutushinda. Uko hiyo jeni hiyo jeni. Mioja anatoa gani? Nataka nipende kama Captain Kiuna, si hata kama, si kama Bwana Kiuna.
Ay, ay, ay.
Jo mimi nataka nipendwe nikiwa hapa jo.
Kama
Sitaki unipende kama nimeenda.
you guy nikiget do you guy hata swing siwezi panda.
Nataka ni nice nikiwa hapa.
Nini hiyo?
Cause I think pia hii life tunaishi ni so traumatic cause of mashida. Hata ukiget you don't want to go back.
Yeah.
Unajua pia ukakuwa millionaire overnight, eh? Bado unakumbuka like you're still fresh. Poverty yako bado kuna traces.
Yeah, ile trauma.
Iko.
So you got hata kupanda swing. Unaona hii swing yenye unashikiliwa tu hivi you guy.
Kwa hiyo watu hiyo.
Lakini sasa Ian jo, kile unasahau ni death comes, you guy. Because by the day tuna rekodi in the same day ile plane ili crash Malindi jo. Afu hii plane ili crash Malindi jo, ilichoma wase walikuwa kwa ground. Ulicheki?
Yeah. Unaona hata ile
Ilichoma wase walikuwa kwa ground, kuna watu walikuwa kwa maboda wakafly, wengine wakadedi.
Yeah.
Ge kifo ukuja jo. Hiyo ndio shida ya kifo jo.
Mm.
Hakunaga safety you guy.
Mm. Inapata ukicheza safe.
Yeah, you guy kifo inaweza kupata jo design nyingine jo. Uko pale jo you guy unafanya ngono.
Mm.
Nakana kam jo.
Alafu jo unakuwa kwa dem ndiye atakuchoma you guy, mafuta ya ndege ndio inakuchoma.
Nakuchoma. Nakumbuka
Ndio ilikuwa kejani.
Mm.
kuna helicopter iliangukaga I think ni Mathare North tukiwa wadogo.
Oh.
Iliangukia keja jo.
Mm.
Hivyo tu kiraya.
Yeah, hata Ololo pia iliangukaga.
Ilichaguliwa.
Yeah.
Raya mobs ilianza kusema unajua huyu alikuwa amekosea Mungu. Mbona ianguke tu kwa nyumba yake juu? Watu walianza kumkashifu. Nakumbuka mpaka mapasta hiyo time ma crusade zilikuwa zimeshika. Wakaanza kupreach wakitumia hiyo ndio watu waokoke.
Yeah.
Wakasema hujui siku yako, ndege inaweza toka tu juu ikuje kwa nyumba yako juu.
Mm. Mm.
Yeah, you guys, so hiyo Malindi ili happen hivyo. Like ndege ilitoka from nowhere ikabaki imedundia wase watu waliiva jo.
Mm. Mm.
Inasemekana kuna watu wameiva beyond recognition.
Nimeona hizo images ni hizo images ni mbaya jo.
Beyond recognition you get. Yeah. So kuna hiyo, but unacheki walikuwa kwa ground.
So mm.
So of course wase walikuwa kwa ndege pia wameiva.
Mm.
But wewe ulikuwa kwa ground jo, you guy. Hata hujai fly life yako yote jo.
Mm. Mm.
Ile time Ishongo alisema watumie airport, ulinua mkono wako jo.
Mm.
Alafu sasa unaiva ukiwa kwa ground.
Yeah.
So I think that's the one thing to your death, like hauwezi avoid. Hata ukiamua kukaa kwa keja the whole day, uta dedi lako vitamin D, si ndio?
Mm. Yeah.
Ukiamua kutoka huko nje, you guy, huko nje kuna kuwaga dangerous. Kuna vitu tu hatufikiriagi.
Mm.
But you guy, unaweza kuwa tu kwa pavement, gari lose control huko na ikuja kwa pavement na ipite nayo.
Ama wheel.
Inakuwaga tu ni yeah.
Nachekia wheel ya nini za ndaye vile zi uchomoka you guy.
Hizo fly.
Kabisa hata nini leo hata sijana leo.
They come at you.
Nikipita nilicheki kuna miti imedunda Gitanga Road. Msee wa cab ndiye alikuwa ananiambia. Sasa hii ingepata mtu miti big you guy.
Mm.
Sinakwambia jo.
Imedunda tu yani kwa rodi.
Mm.
Nasema ni bahati haikuangukia mtu.
Hata hapo nje kuna mm.
Iya njo usiwai nini. Ukipata do jo, enjoy vitu unaweza enjoy.
So okay.
Enjoy vitu unaweza enjoy, 'cause shida ni kifo ukam.
Mm.
Yeah.
Me, of course, I will avoid all these nini, hizi ma adrenaline sports.
Yes, hizo yeah.
You can catch me dead even.
Mm.
Nikiwa na billionaire.
Mm.
Exactly. Catch me
Ah, hizo bungee jumping, kuna hii ingine niliona ni inaitwaje hii zip lining.
zip lining cho.
Yeah, hizo ni ngumu.
Ah, hiyo zip lining, hiyo ingine yenye umesema ya ndege. Ah, hiyo mi kuruka kutoka kwa ndege, you guy.
Hata kayaking. Yeah.
Hiyo itakuwa ngumu.
Eh, hiyo biashara nimekwambia deep sea.
Mm.
Eh, kama ni deep sea ni boat inatoshana na Titanic, you guy. Niko na room yangu, hakuna mahali naona maji.
Eh.
Wacha tu maji nipate kwa room.
Eh.
Kidesign ya Kititanic.
Titanic walienda hapo nje jo.
Eh?
Eh.
Na kuna watu walikuwa wanacheza band
Mm.
Walienda hapo nje.
hapo nje, kuna watu walikuwa wanacheza band, alafu Titanic waga interesting
Mm.
Mm.
cause you guy kuna kam Japanese kali survive jo.
Mm.
Mm.
Alafu akarudi Japan jo.
Mm.
Ilikuwa ni shameful.
Mm.
Yeah, cause watu walikufaje na ukasurvive jo.
He could have died.
Oh, ni shameful kwao.
Yeah, Japan kuna kuwaga na za ovyo.
It's obvious.
Eh.
Yeah, alafu unajua uzuri wa Japani hawakuwagi religious.
Mm. Mm.
Ah, mimi naweza kuwa Yesu Kristo ndiye aliniokoa.
Ah, you guys. Kumani na zenu.
Yeah, kumana zenyu. Uga inainua tu Bible jo. Naenda nayo hivyo.
Ai, ai, ai,
Dhio
Ah, yeah.
ai.
kiomwaga you guy.
Eh,
Literally naenda nikikauka you guy. Unacheza nini?
Ai, lakini
Yeah.
It was a dishonor.
kusurvive Titanic hiyo Mungu anakupenda.
Mm.
Katikati ya ocean huko jo.
Israel ilikuwa shameful jo. Anaitangwa nani jo?
Mm.
Mm.
Kuna the Japanese survivor.
Na ilikuwa in real life now.
Yeah.
That was like 1912 or something.
Alikuwa ni kitambo jo.
Yeah.
Yeah.
Mm.
You guy, alafu umesurvive.
Yeah, Titanic survivor.
You guy, umesurvive World War. Ah, umesurvive Titanic, alafu World War inaanza in 2 years.
Mm.
Yeah. You guys kia jo alikuwa anaitwa Masabumi Hosono.
Mm.
Eh.
Yes.
Am I right about the date?
So Masabuni Hosono
Mm.
Mm.
alidedi 1939. So inaweza kuwa ni ukweli jo.
Mm-hmm. Mm.
Was a Japanese civil servant. He survived the sinking of the Titanic on 15th April 1912, but found himself condemned and ostracized by the Japanese public, press and government because of a misconception
Mm. Mm.
that he decided to save himself rather than go down with the ship.
Mm.
Yeah. Hapo ndio nakwambiaga jo, pia mimi naweza bonga nao French.
Sasa save himself aje? Si walikuwa wanaseviwa?
Sikiza jo, naweza kuwa nabonga nao French. Unajua niko nini jo?
Mm.
Mm.
Niko monjeu. Hiyo pia ni nini? Hiyo pia ni kubali na zenyu jo.
Excuse my French.
Excuse my French jo.
Ai, ai, ai.
Because actually, I don't think Japanese pia walikuwa rated as a superior race back in 1912.
Yeah jo.
So niko sure even whatever he was doing in that ship, he was not a guest.
Alikuwa cook. Mm.
So maybe hizi raya zilikuwa zinamwada
Yeah.
Alikuwa cook huyo.
around. Alafu zisave.
Mm.
Ai.
So Japan kuna kuwaga na hiyo ujinga.
Alikuwa cook. Mm.
Like Japan kuna kuwaga na stories za honor jo.
Honor. Mm. Mm.
Yeah, hii state house yetu ingekuwa Japan jo.
Mm.
Mm.
Kuna siku moja tungeenda cabinet meeting jo.
Mm.
By time inaisha mko tu like, hey, watu wameenda hera. Because ile honor, like corruption ni shame design.
Lazima ukufe naona. Mm.
Ukiwa corrupt una shame your family.
Mm. Yeah.
Oh.
So ndio usishame family yako na mwajua afadhali niende
Mm.
Mm.
ahera jo. Japan.
Kama vile nini, kama vile tuli occupy parliament.
Mm.
Wangeenda maybe wote wa resign ama wafanye the honorable thing.
Yeah.
Mm.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo
Yeah.
Yeah, you get.
Kikamikaze style. Yeah.
Yeah, jo.
Mm.
wanasikianga hiyo
Inakuwaga like
Sema yeah.
sword unajiwekanga tu kwa shingo. Mm?
unaikanga kwa heart.
Ingekuwa ni mapanga leo you guy.
Oh, unaweka kwa heart.
Yeah, jo, unaikanga kwa heart alafu una nini jo.
Oh. Oh, ni mapanga.
Ingekuwa mapanga.
Yeah, inaitagwa nini jo?
Unaweka kwa heart and then una nini?
Yeah, wacha nione vile inaitangwa jo.
Eh, nilionanga hiyo sword jo. Hiyo sword inakuanga ni same.
Mm. 'Cause anafanyanga hivi alafu akidunga hivi direct alafu kaka.
Mm. Ai.
Kumake sure umezislice.
Unajua sisi kama Africans kuna vitu hatu wanga hatu rate.
Eh.
Kama niliona kuna raya fulani wa Chinese walikuwa wanamchekelea.
Mm.
Alikuwa China, si hapa Kenya.
Mm.
Yeah.
Building huko juu and then iko na glass jo.
Mm.
Amekataa jo kusonga jo. Wanamcheka mpaka wengine wanamsukuma. Anapiga nduru, you guy.
Mm.
Oh.
Because unaangalia huko chini, unajua hizo maarea tunatembeaga kwa glass ziko huko
Yeah.
Mm.
China.
Mm.
You guy alikuwa amesimama tu hapo jo, move hata kidogo.
Mm.
Yeah. 'Cause hiyo
Hata kuna hoteli fulani iko West.
Eh.
ya China sasa,
Iko hivyo. Mm.
Eh.
hiyo ya West jo, kuna wapi nilienda jo nikatembea kwa glass kama hiyo jo.
Mm.
Ah.
Nini yeah. Ile ilikuwa inaitwa nini hii place?
Huko jivioni.
Vitu jo wife jo nifanyaga napitia jo.
Eh.
Mm.
Vile nilikuwa nimeenda Sankara.
Si ni hiyo restaurant fulani?
Mm.
You get vile nilikuwa nimeenda Sankara.
Mm.
Tukiingia kwa hiyo restaurant jo kuna hiyo glass jo. Unaiangalia angalia chini hivi. But
Kwani ni floor ngapi ya Sankara? Si juu kabisa.
yes, sisi juu, but still
Mm.
Eh.
ukiwa 8th floor alafu uone glass inakuonyesha ground,
Eh.
Mm.
utakuwa si mbali.
Eh.
You guys ni kifo.
Hey.
Hiyo jo mimi kama African sinaweza funika tu na leso na nipite.
So but sasa China kuna place kama hiyo ile ukicross hiyo glass hujifanyishaga nika ina crack.
Na crack.
So hai crack, but vile wamecheza cheza nini akanika ina watu piga nduru.
Yeah, they're trying to crack you up.
Yeah, watu piga nduru pale.
Na sasa mbona upige pranks kama hizo jo na raya za Eh?
Sasa inakuwaga ukienda unaendaga vizuri kabisa, unaambiwa ni aje hii glass itajifanyisha ni kama ina crack. Uko sawa? Niko sawa. Ile time utaingia hapo ndio utanotice uko sawa. Kanaingia hapo kama mama kuja uniokoe. Kwa shino madhako ni super. Ata fly juu akuja kuokoe je. You guy kuna zile inakuwaga
Ilikuwa ni aibu. Juu watoi wadogo jo you guy.
Yeah.
Kama 4-5 years. Wanakanyaga wakienda jo raia iko hapo jo inapiga nduru.
So ya Japan inaitwa seppuku.
Yeah.
Seppuku.
Seppuku, eh?
Yeah.
Huyo kujimada?
Yes.
No.
Seppuku jo. Inakuanga tu, "Ah, why are you here? It's the maize scandal and the chicken scandal." Okay. Yeah, iko inafaa kwa hivyo. But kuna kuwa na seppuku like hiyo design, like Japan inakuwaga such an honorable place, eh?
Yeah.
Like honor and what. Hiyo ndio place kulikuwa na ile time kulikuwa na hii scandal ati nini nuclear energy bado ina leak. Nakumbuka time ka hiyo, I think ilikuwa Fukushima.
Yeah, Fukushima.
Politicians walikuwa wanaenda hapo without any gear kuonyesha wase iko safe. Yeah, that's how much. Si kama hii yetu ile unapata garaya.
Ni kama vile kulikuwa na diarrhea Githare, eh? Ndio wa make sure ati wameosha hiyo nini kipindupindu.
Pendo pendo.
MP hiyo time wenu alikuwa nani?
Alikuwanga ni Maina Kamanda.
Maina Kamanda angekam na glass a convince.
Yeah.
Hii maji yenu iko sawa, safe to drink, alafu chape gulp moja na
Iko sawa, haikunywe. Lazima ikunywe. Yeah.
Unajua hiyo raya poa kweli.
Azi tunakwambia like hiyo ndio inakuwaga like the level of honor.
Unajua hiyo raya vizuri. Hiyo raya ni broker.
The level of honor in Japan. So another level of honor of course ingekuwa ile raya yetu cho inaitwa Ojienda. Ile siku moja Ojienda professor. Sawa.
Professor Ojienda, yeah.
Ile professor aliamkaga asubuhi akaenda airport. Kapanda ndege akaland Kisumu International Airport. Alafu kufika hapo kaenda kwa restaurant kwanza. Wakauliza choo amemalizwa kutengenezwa. Na kuja kufungua huo choo officially. So the Japanese nini ina dictate alikuwa anafaa kusquat na kumake sure ameteka shit hapo juu. Yeah, umesquat pale ka professor. Unalenga shimo you guy. Na akiacha kakifloat, unajua leo kashimo pia unaweza acha float. Ajaga hivyo.
Kama hujazoea.
Kale ka triangle. Yeah, cause kuna place inakuwaga ni ka rectangle. Lakini kuna kuwaga ni iliwaga ka triangle. Hiyo ka triangle waga serious.
Hiyo ka triangle ni serious you guy.
Waga lazima useti rasa at an angle.
Yeah.
Orthogonal.
Ukapimishe.
Kuna vile yani ka triangle na kwa kameka hivi you guy.
Yeah.
Za wote unapata garaya zimekata tu weight juu. Raya zimekata tu weight juu. Nakumbuka kuna scandal fulani, nilishakutolea scandal fulani ya ndau walikuwa na bishani ya kukata weight juu ya choo.
Yeah.
Ilikuwa ni zile choo, si hiyo ya triangle but unakumbuka zile choo za kitambo before kukalia zilikuwa ni hiyo kitu ya white ya kukata weight. So ilikuwa kuna uochi na kuna mbochi.
Yeah.
So every day mwenye kija anapata kamekatwa juu ya hiyo nini.
Oh, you are white sasa.
So unajua uochi ako nje na mbocha ako kwa nyu. So sa ile mwenye hawa anauliza mbocha anasema hapana ni huyu. Huyu security.
Watchman.
Kila saa akikuja na hiyo raia ilikuwa inasemanga kila siku. Mimi nakwambia mwenye nyumba, si mimi natumia chomba. Fikiria vizuri nini. So kuna time fulani mwenye keja alijam, akaanza kumzushia. Hiyo leo unajilienda mpaka kwa choo. Nikasema wacha nikuoneshe, mimi ni mwanaume, niko na shimo moja. Nikikuja hapa napimanga. Lakini huyu madam anakuja anataka kukojoa na anataka kila wakati nasikia nikiwa nje.
Oje, niko na shimo moja inaenda wapi?
Oh, lengo lake.
Akasema unanikosea heshima sana. Niko na shimo moja, nikipima siwezi move. Nikitaka kukojoa nashika hii nakojoa. Jo. Hiyo kesi ilishia hapo.
Me, I thought alikuwa anamwonyesha nini, stool sample.
Na nani?
Alikuwa anakata juu. So jani hiyo ni nini, bakuli ni bigi na shimo yake iko almost kwa mwisho wa bakuli. Juu hii place ingine ni kaina kwanga na space ya maji kupita.
So nani kuna nini juu?
Ni huo dem jo.
Oh.
Si ni huo dem jo.
Alikuwa anachomea hii raya.
Mm.
Si raya ilibidi prove jo na science.
Mm.
Akasema niko na shimo moja.
Ikasema huyu madam akitaka kukojoa hajui kutumia choo.
Mm.
Yeah.
Me I thought ataenda na nini stool sample. Nawambia mimi yangu ikangi. Unajua kuna mahindi huwa ikwangi ni digested. Kwanga hard hata ikwangi fit for human.
Hizo ni zile za wasapere, zile zimekauka.
Eh.
Hizo ni za udu, ishaniumizaaga nikiwa mtoi.
Mm. Mm.
Nini hiyo?
Si hiyo githeri ya mahindi ngumu jo.
Mm. Sina mwambia angempeleka
Hiyo ndio sukulaga.
We?
nini?
Hiyo ndio sukula ujakani jo, inaitwa nyoyo.
Hiyo inakuwaga serious.
Ingine inaitwa nyoyo. Githeri kwetu waga luxury. Hii yenyu ati mahindi soft ati sisi jo ni luxury.
Eh. Kwetu githeri sahii imeevolve ni stew.
Si hata nini?
As in unaekewa githeri.
Nika soft sana.
As in difference ya mahindi na maragwe ni kiasi sana.
Na maragwe kado.
You ita nini kukula mahindi? Do you have a term?
Guthandura.
Guthandura.
Mm.
Ayona? Si ndio?
Hiyo kufanya, lakini hiyo ni kama unaitoa kwa hiyo
Yes.
Kwa hiyo sogro
ulisema usogro.
Yes. Kwa sasa sisi hiyo inaitangwa kumuodo. So kumuodo, mtu muodo kitu ngumu. Ka kucrash, eh?
Mm.
So hata ukipatia raya peremende alafu imamwe kuimuodo, utaiangalia zile za.
Mm. Yeah.
But sasa githeri yetu nyoyo.
Mm.
Kikula nyoyo tunasema una muodo nyoyo.
Mm. Una
Cause inakuwaga,
Mbona?
kucrash oh kukaria like
yes, inakuwaga like the standard niyo mahindi non, hiyo mahindi nini?
mm.
Ngumu.
Mm.
Mahindi ngumu.
Mm.
Au sasa unapataga kuna time mahindi ngumu yenyewe ilikuwa imedishiwa na weevils.
Ati mm.
So you guy kanakuwaga bitter jo. Kula jo kana taste kama malaria queen. Wala cheza nini?
Na cheki mkisha harvest mahindi eh.
Ai, hiyo mahindi ngumu ishanionesha visanga you guy.
Mm.
Time fulani nikiocha nimekula nini ya mahindi ngumu.
Mm.
Hizo unajua hizo mangozi wanga hazikui digested.
Mm.
Yeah.
Mm.
Zinapitanga tu kira.
Kanatokaga na ndesho, yeah.
Kali ni krakisha haga mbaya, kalikuwa kamekaa position mbaya.
Eh, si unaona si nilikuwa nasema muda huo angefaa kumuonyesha like stool yake inakaanga.
Yeah.
Cause unajua kuna raya sasa unajua ukizoea, unajua pia huku unaanzanga kuunga huku.
Oh,
Yeah.
Ujaiona raya zime
unaanza.
Yeah, unapataka hiyo jawline.
jola imeprotrude huku hapa back manyu.
Kwa well defined kabisa.
Oh, juu ya ku.
Yote huku nini unapata. Mm.
So unapataka jo raia imedead jo mnaistadi jo. A very well developed jawline. What did he used to use? This was for crushing seeds.
Alikuwa na grind you.
Yeah. They call it mud.
He was really grinding.
Hey. Yeah, jo. But ile alikuwa anataka kujua. So ulijuaje haga imepasuka jo?
You guys nilisikia uchungu.
Mm.
Ukapelekwa hosi hapo.
Ah, zi. Hiyo huwezi ambia mtu.
Man.
Mm.
Na hiyo si unavumilia tu you guy. Unavumiliaga tu mpaka upone.
So ulikuwa how old?
Nilikuwa mdogo kitu ka 11 years hapo, 11 12.
That was after kuoshia
Unajua nilikuwa sijazoeaga hizo githeri za ocha. Unajua raya za ocha?
Yeah.
Saa zingine jo mnaweza pikiwa githeri. You guy mpaka muulize ni chuki mnachukiwa ama ni nini?
Yeah.
Juu ile WhatsApp unajua inapikwa na nyungu jo. Na ilikuwa ya maji nini hiyo mahindi zimekauka.
Mm. Mm.
Alafu nikupatia story yule mwankule mwenye alikuwa ni kama discipline master
Mm.
Yeah.
watu wa huko ocha jo.
Yeah.
Ule mwenye aliniekelea panga jo ya mgongo jo. Imekaa hivi.
Eh, eh.
Wanajifanya wametoka Nairobi. You guys nikashindwa kwani kutoka Nairobi ni hatia.
Na hiyo ni kitu waga funny na raya za ocha, like history ya kuslapiana na panga, 'cause inakuwaga very common.
Eh.
Inakuanga riski jo, eh?
Mm.
Yeah, inakuwaga very common. Hata ocha.
Oh, hata kwenyu watu silapua na panga.
Ocha unapataga raya zimekosana. Raya inachukua panga ina slap mtu mwingine jo, na imkati.
Mm.
Ni pap, alafu inakuwa yes, nataka vita bwana. Dwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.